Bila kukawia, tunaenda kusoma katika kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura yake ya 24, tunaanza kwa vesi ya 36, tunashuka kidogo. Tunasoma katika jina la Yesu. Lakini juu ya siku hiyo au saa hiyo hakuna mtu ajuaye itakuja lini, wala malaika wa mbinguni wala mwana, Baba peke yake ndiye ajuaye. Kwa maana kama ilivyokuwa nyakati za Noa, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Mtu. Maana nyakati hizo kabla ya gharika kuu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia ndani ya safina. Amen.
Amen.
Hapa tunasoma juu kichwa cha neno, hakuna ajuaye siku wala saa. Hakuna ajuaye siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Hakuna mtu yeyote anayeijua. Lakini Yesu alisema kwa nyakati tutatambua majira, lakini ile siku hakuna mwenye anaijua. Tutaona kwa majira tu, lakini siku ile Yesu atarudi hakuna mwenye anaijua. Anasema wala malaika wala yeye mwenyewe, ila Baba peke yake anaijua ile siku. Yaani siri ya ile siku ni Baba ndiye anayo ndani yake. Siku Baba atamwambia mwana, uende sasa ulete ule bibi harusi, na ndipo pale Yesu atajitokeza analeta bibi harusi. Lakini kwa majira tunaanza kuona dalili za kuja kwa mwana wa Adamu, zote zimekwisha kutimia. Lakini Warumi 6 ile vesi yake ya kwanza, watu wengi wanazoea nani pale, wanasema tutaokolewa kwa neema. Tunasoma pale Warumi 6:1. Tuseme nini basi? Je, tuendelee kubaki katika dhambi ili neema ya Mungu iongezeke? Hasha, hata kidogo. Kuhusu dhambi sisi tumekufa, tuendeleaje kuishi tena katika dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu wengi wanazingatia kusema tutaokolewa kwa neema, lakini kuja kwa mwana wa Adamu ni Mungu ndiye anajua. Na hii neema watu wanaisema, wanaichezea, wanaikamata sawa kitu kiepesi kenye kinaweza saidia kila mtu kuingia katika ufalme wa Mungu. Neema inatuonyesha ya kwamba sisi ambao hatukukuwa watu wa kukubaliwa na Mungu, neema ilikuja kwetu, lakini kuko siku neema itaisha. Yesu akirudi akikuta huko katika dhambi, hata kama ulikuwa Mkristo unaingia katika dhambi, ile siku hautaenda. Na mtu wakimuonya kwa siku ya leo, oh, tutaokolewa kwa neema, tuliokolewa kwa neema. Ndiyo, tuliokolewa kwa neema, lakini hatutaingia mbingu sababu ya neema na tuko na dhambi. Mungu angesema ni neema, watu wote wangeingia, lakini neema ina shurti, ina masharti zake. Yesu amesema mwenyewe, ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe. Kujikana, kujikataa. Dunia hii ina mambo mengi, na mtu wa kwenda mbingu hawezi akaizamie ndani. Yaani ujikane, uone ya kwamba hii haiwezi kupendeza Bwana wangu, nikifanya hiki kitu hakiwezi kumupendeza, nikinena neno hili haliwezi kumupendeza. Neema ni kwetu, lakini je, tuliipokea namna gani? Tumeipokea kwa kucheza na dhambi? Walevi wanasema tutaokolewa kwa neema, wazinzi tutaokolewa kwa neema, wevi tutaokolewa kwa neema, wauaji tutaokolewa kwa neema. Na hizo zote ni dhambi. Ni kuacha dhambi. Kama tunataka kuokolewa kwa neema, ni kuacha dhambi na kukiri kuwa Yesu ndiye mwana wa Mungu.
Amekuja kuchukua mizigo yote ya dhambi ambayo tulikuwa nayo akaigogomea msalabani, ile ambayo haingeturuhusu kumuona Mungu. Na ndio pale tunaweza sema tutaokolewa kwa neema, sababu tumekwisha kutubu, tumeacha dhambi, tunaamini Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana, amekufa na amefufuka, amepaa mbinguni na atarudi tena kuja kutuchukua. Hapo hiyo neema tutakuwa nayo ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini kama hauache dhambi, wewe ungali unasengenya, wewe ungali unasema uongo, wewe ungali unazini, wewe ungali unaiba, hautii wazazi, haumupende mke wako, haumutii mume wako, mbingu hautaingia. Neema ya Mungu haisemi watu wa namna ile wataingia katika ufalme wa mbingu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Neema ni kwa watu wote na kwa kila atakaye. Kila atakaye hiyo neema ataipokea. Ataipokea kwa kuacha makosa, kwa kuacha dhambi, kwa kutubu, kwa kujisafisha kila wakati, kwa kubaki ndani ya Yesu kila saa, bila kutazama mtazamo wa watu wengine. Sababu hii neema ni kwa kila mtu binafsi. Neema ukiikaza na kuifuatilia utaingia. Neema haiko kikundi, neema ni kwa mtu mmoja mmoja. Neema si kwa kikundi, lakini ni kwa mtu mmoja mmoja ambaye anaamini. Na mbinguni mtu mmoja akitubu tu dhambi, mbingu wanafanya sherehe. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Hii neema kila mtu aitafute, aingie ndani ya neema. Yesu ndiye neema yetu, ilikuja kwetu kutuokoa sisi wa mataifa. Walio wake walimkataa, akageukia ulimwengu wote, na sisi tukapata ile neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile neema ni kwetu sisi leo, na Mungu anataka siku moja tuingie katika ufalme wake, lakini ni watu ndio wanakataa. Wanaona kama masharti za Mungu ni ngumu, wanafata zile za shetani ambazo zinakuwa nyepesi. Watu hawavumiliane, watu hawapendane, mwamini na mwamini hawashirikiane, hawapendane, wanasengenyana, wanasemeana uongo. Na Biblia inasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Mungu wetu atuhurumie sana.
Amen.
Unamsengenya ndugu yako tena unamtungia maneno ya uongo, Mkristo mwenzako unamuua kiroho, na huko nasema tutaokolewa kwa neema. Mkristo mwenzako anakupatia kitu, lakini unakizamana, unasema ni ya Mkristo mwenzangu. Mulikubaliana na mwenzako, ninakupa hiki kitu yangu, lakini utanirudishia.